Hello, friend.
Asikudanganye mtu. Yaani maisha ya Mungu anakupa vile vile wewe moyoni au rohoni mwako unatamani na unaamini kwa mambo unataka katika maisha yako, unapata hakika kila utakacho. Basi hakikisha uwe na ndoto kubwa sana. Uombapo na kujenga imani yako, jenga picha au sinema akilini mwako na kuandika chini kwenye daftari lako pekee yale yote ungependa kufanikisha katika maisha, na uone jinsi ambavyo utafurahia na kushukuru pale ndoto zako zitakapotimia. Cha muhimu ni kuendelea kupiga kazi, kujituma bila kukata tamaa, kuwa na roho nzuri na kusaidia wengine wahitajio msaada wako. Kama Mungu kakubariki wewe, basi wabariki na wenzio, kwani unapotoa Mungu anakuongezea mara mia. Usiwe na roho ya kwa nini au wivu kuona wenzio wanafanikiwa mambo yao kabla yako, kwani kila mtu ana muda wake katika maisha, na pia hujui wao walipitia misukosuko gani kufanikisha ndoto zao. Wewe amini kwamba ndoto zako zitatimia kwa wakati wako. Mimi nina mifano mingi sana ya vitu ambavyo vimenitokea katika maisha yangu, vile ambavyo nimeomba nikavipangilia katika maono yangu na kujiamini na jambo, si vyote bali havijatimia, lakini najua nina uhakika vilivyobaki viko njiani kutimia kwa upendo na mipango ya Mwenyezi Mungu. Inshallah sitakata tamaa. Basi na wewe usikate tamaa, Mungu hajafikisha hapo ulipo sasa halafu akuache tu hivi hivi bila lolote. Fikiria ulipotoka na ulipo sasa. Mungu yu mwema, sema asante sana kwa yote. Mambo mengi ukiomba ndiyo Mungu akupayo ulivyoyaomba. Sema amin, amin na imani hili litatimia. Hii ni filosofi ndogo sana ya kufanya wewe katika maisha yako uamini. Sio kila jambo ukiliomba litafanikiwa leo. Amini, ipo siku litafanikiwa na ipo siku yatafika yale uliyoyaomba, japo si yote, lakini na imani kuna baadhi yatatimia. Asante sana, usisahau kusubscribe page hii. Tukutane tena wiki ijayo.